La leo lilikuwa umechoka kama nini?
Pambe yangu, pambe yangu, pambe yangu, ndugu wangu. Jamani, pambe zangu jamani, niambieni mambo zenu.
Acha.
Poa mama.
Mmedabuka hatari.
Na hizo kope kama mnanilii.
Mmependa bibi we. Nenda kwenye shughuli shoga. Sasa tena ikaika zangu Malkia wa Uswazi. Nitavaa kope ndogo.
Niambie.
Poa, niambie jamani.
Unalipia gani leo?
Yaani Suzi wewe nawe uchoki, yaani kila siku unatufuata nyuma kama mkia.
Yaani nachoka.
Nikwambieni kitu sasa, mimi ndo nawalinda nyinyi. Hivi unabwata. Watu wanatafuta kitu gani?
We.
Mapacha wawili wenyewe mnapendana hatari. Watie meno watu tuwasute. Kama mjaanza kuwasuta naanza kuwasuta mimi nikamwambia hata mwai.
Mi nimeshachoka mwenzako, nitakuendelea.
Jamani. Mmetoka kazini eh? Poleni jamani. Saidieni 5,000.
Dasuzi leo umetukuta vibaya rafiki yangu.
Ovyo mama, leo mi sina hata mia.
Yaani leo, yaani huko tulipotoka tumetumia hela zote, hapa hatuna hata ndururu.
Eh? Kweli?
Kwa ni mwenzako mimi hapa sina hata mia.
Na wewe udugu wake pambe.
Yaani mimi nakwambia Dasuzi leo sina kitu, niko mweupe mweupe.
Kwa kupendeza huko.
Ipi? We umaridadi uficha umaskini.
Ah, huko kutoka mmemwaga bagia za watu, kacholi za watu. Manake mtaa huko kwa kupika biashara ndogo ndogo.
Ndo nakwambiaje, umaridadi uficha umaskini.
Bwana we, si hata hatuna hela mai.
Hatuna kitu leo.
Aya.
Pabaya.
Aya. Suzibale mimi natoka Kapa. Sio kweli, ngoja nitoke hadi hapo nje. Hawa mbona watatoa hiyo hela? Ale mimi natoka Kapa, sio kweli. Ntamana mimi nitakuwa malkia wa Uswazi au? Wewe usinitanie wewe. Miss Kigoma. Niambie udugu wangu.
Nini tena jamani?
Njoo nikwambie kitu, njoo. Tulia hapo hapo kadi mbili kapo kwa mama.
Jamani.
Hayakuhusu, ndio maana nakwambia bibi hayakuhusu. Lingekuwa lako ningekuita. Eh. Mengine yakupite bibi, sogea hapa hapo shoga yangu.
Suzi wa kunifanyia hivi leo.
Bibi wewe tulie. Kuna kaka mmoja tu anaitwa Omar Denya.
We.
Tajiri wa bandari.
Kipenda roho changu kile.
Ah, ifanya kama unaona. Ndo katoka safari.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Unabwata.
Mbona kama unataka kunipa pressure?
Nakwambiaje? Bibi we, nisikize nikwambie.
Hebu fanyeni haraka huko.
Nisikize nikwambie. Mwamanda kauchukue wewe. Mtu katoka bandari, ana miela yake.
Mm.
Makontena ya poko. Watu ndo wanashusha huko.
Hii mbona kama naanza kuchanganyikiwa.
Bibi we sasa stop kadi tatu. Nigie mimi 5,000. Kwa sababu mimi naenda kumzuia pale hoteli. Mimi nakaa kama cha mtu akitaka kuingia tunaambia stop. Mzigo wa mtu. Wewe mpaka utapokuja.
Sasa mami, mimi hapa sina hata 5,000.
Bibi, chochote nilichokuwa jamani, sasa nitatembea kwa miguu.
Yaani mimi nina buku tu hapa. Yaani nina buku tu hapa mamangu.
Nipe hilo buku, nipe.
Hiyo hata buku lenyewe.
Nipe. Ina maana utaporudi mimi utanipa mimi ha? Jamani, mwanamume kila anapokaa, Suzi Miss Kigoma kanipa nini mimi?
Nitakupa wewe, nitakupa.
Nikamwambia sitaki kujua mambo yenu ya makopa kopa, usiniambie mie.
We.
Ni kama chao. Asante shoga yangu.
Ah, basi yaani hapa nakuja ndani
Basi jitahidi hata kesho utanipa. Alafu nikwambie kitu kimoja, yule shoga yako sio mtu mzuri, anakuwekea usda.
yule haki ya Mungu eh.
Mimi sinakwambia udugu wangu, unakaa kama mchaka mshirikina huyu.
Ah,
Hapo wewe uchoyo wewe huna. Sema wewe nataka kukufundisha, isikuingie mdogo wangu.
sawa. Haya. Haya.
Ah, wewe usinitanie. Mimi ndo Suzibale siachi kitu. Hakuna Omar Denya, wala Omidenya, wala Juma, wala Abdala. Na maana ukopotoka hujasimamishwa njiani, hujatongozwa, ningekukwambia mimi kuna mtu anakusubiria wewe hoteli. Na maana mimi hoteli sizijui, mimi hela sijui. Chekesha.
Ai.